Up, what up, my people? Yeah, it's your man here, Fred Oza, to the top siku zote. Na leo tumekuja kuongelelea ingine mwecheche. Hii ni ingine kali, eh? So ingieni hapo ndani.
Man, kitu ni moto, na kaa kitu ni moto jo. Si ile kitu tunataka tu ni moja tu. Subscribe, watch, share, like, comment. Yani ikikubamba tu comment, tell us your comment tujue. Yeah.
Eh, tuambie kama hii kitu yenye tunaongelelea ishai kufanyikia ama ni ukweli.
Yeah, tell us your experience. Unaweza confess hadi hapo hivyo bana. Unaweza confess hapo kwa comment section.
Eh, hakuna mwenye atakuchapa.
Si ndio?
Eh.
Eh, unaweza niita Man Orao. Yeah, that's my name on all social media, Orao Rao. Eh, hiyo ndo jina yangu jo.
Eh, maana Fred Oza hapa sasa. Eh, sasa nipeleke, nipeleke, nipeleke.
Yeah, so leo kitu kingine unaweza ongelea hapa. Do you trust a woman that is drinking in a relationship?
Hapo kidogo, hapo kidogo ni ngumu.
Yeah.
Ah, mimi nayo siwezi trust dem mwenye anakunywa kwa relationship.
Mbona?
Ah, hapo uongo.
Ah, okay. Wanaume pia mnatuchocha, mnatubago bana. You party without women is not party. Si ndio?
Huyo wa club. Sasa nikuulize, ile siku yenyewe manzi yake amekuja kama amelewa.
Eh, eh.
Unakumbuka vitu zenye unaonanga msichana fulani akifanya huko kwa club? Wewe utajua huyu penye ametoka, ametoka wapi?
Ah, ah, huyo ni huyo msichana. Huyo ni huyo msichana. Msichana wangu bana. Party without women is not a party. Wanaume tukiwa klabu tunakunywa. Oza anaweza kuwa na pesa lakini kama kuna wanawake haizi nunua pombe. Haizi nunua pombe. Lazima mwanamke akuwe hapa.
That's why hiyo enzi yenye nilikuwa nakunywa pombe nikienda club nilikuwa single. Cause alafu mi siwezi kudanganya ati nitafolia dem mwenye tumepatana naye kwa klabu.
Sijasema
Unajua dem mwenye umepatana naye kwa klabu ni kaa dem mwenye umepatana naye kwa matanga.
Hatujasema ufall na yeye. Hatujasema ufall na yeye. Si tumeuliza unaweza mdate.
Ah, huyo hata sio kumfolia sasa ndi hapo experience ya kudate. Ah, mimi siwezi.
Hey, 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 siku hizi tumepata inaitwa Wisemanoza. Yaani hadi anakupatia nini? Jamaa anakupiga ma advice.
Mimi hapo hapo siwezi kudanganya.
Eh?
Hapo nayo ah, wacha watu waseme tu sijui oh nini nini.
Eh.
Ah, mimi nayo siwezi date dem mwenye anakunywa pombe.
Okay, dem mwenye anakunywa pombe. Mi sioni ubaya yake. Unacheki.
Eh, wewe uone ubaya yake.
Mi sioni ubaya wake.
Mimi ubaya yake number one.
Eh.
Huyu dem ataniacha kwa nyumba aende alewe.
Eh.
Utaniambia huyu dem ametoa pesa yake kwa mfuko akajilewesha? Au utaniambia huyu dem ati alikunywa peke yake akajileta mpaka hapa kwa nyumba? Huyu dem amekunywa mtu.
Okay. Hatujakataa. Nishaenda club. There are women with money.
Eh, iko.
Yeah, hiyo iko.
Iko.
Dem atakutolea form, aende tu kwa club akae tu chini peke yake, akunywe vizuri na mabeshte.
Eh, hiyo iko.
Then so okay, huwezi trust dem pia anaweza enda peke yake ajinunulie.
Hey, huu wangu hawezi kama pesa ya makucha anashinda hapa akinipigia nduru. Hiyo ya club ametoa pia, wewe unajua tu mzinga.
Sasa ya Gilbey's na
Acha bana.
Eh?
Acha bana.
Ya Gilbey's na ana sasa.
Ana aje na Otek.
Hey, we Otek. Mm. Okay. Actually, kuna story ingine hapo hivi nilisikia kwa mzee. So okay, I can just tell our viewers of a story yuko. So there's this girl, kuna siku fulani, okay, there's this lady, they share a house. So reason being, me to me, I cannot trust a lady that is drinking. That's the first thing.
Aya, hata mi siwezi.
That's the first thing. I can't trust you, what I can. But we love ladies that we party with.
Eh, hapo nayo ni ukweli.
Eh, wanawake wenye tuna party nao wanatutingishia matako, wanalewa na sisi pia tunawapenda, lakini hatuwezi waoa. Tunawekanga kwa relation, inaitwangaje ile relationship ya short term.
Short term.
Eh, nipe tumalizane. Siko. So there's this guy, there's this girl mwingine alikuwa anasema ati ako na chali yake. Sorry, si chali yake, huu ni beshte tu yake tu. So wanashare nyumba na dem. So kushare nyumba na dem, wanashare na dem mwenzake. Dem hapana, dem na dem wanashare Nyumba.
Mwanaume anashare Oh.
So udem ameenda kutembelea dem. Udem ameenda kwa nyumba, ule best yake anamwambia, "Eh, we ni aje? Niko na msee kwa nyumba, itabidi umechill chill kidogo. Tufanye nini? Tu chill chill kidogo, tumalizane nao msee ndio kuje kejani."
Kuisha.
Yeah, obviously unaelewa tu watu wawili. These are two different genders. Wako kwa nyumba wanafanya nini? So, unfortunately udem anaona, ah, wacha mimi ningie kwa joint ingine hapa, nipige kasip, nikunywe. So si udem sa ameingia hapo hivyo kwa hiyo joint anakunywa. Kidogo kidogo anaona, hey man, hapa hivi ni saa 3, saa 4, ndio imeingia saa 5. Wacha niko yule best yangu fulani. Hata anasema vizuri, niliamua kupiga yule best yangu fulani mwenye namcrushia sana. Ule ananicrushia, sasa ati yeye ndo anamcrushia, ule ananicrushia sana. Anaweza, the boy can do anything for me. Unasikia? Hivyo ndo venye huyo dem saa alikuwa anasema. Huo bwana anaweza, yeah. So the moment aliamua kupigia huyo boy, boy akamuuliza, "Uko wapi?" "Niko mahali fulani fulani." "Na wapi?" "Niko tu hapa tu area tu ya kwetu nini, but nimeboeka, naweza come ni chill kwako?" Ati, "Hata pia mimi niko kwa joint fulani hapa, kuja." This day was on a Thursday. So boy, unajua Thursday naye pia boy alikuwa na chill kwa nini, 'cause kesho ni Friday, ni kama hana job, ni kama Hataenda job nini.
ni weekend.
So boy akamwambia, "Okay, ni sawa, utakujaje? Okay, sawa basi unaweza panda Uber ama Bolt ukam." Manzi naye ni nani? Manzi pia akapanda Bolt. Yeye akaishia Ikamweka.
Teke teke.
Chali mwenyewe naye akashuka akalipa, wakaingia naye hapo kwa hiyo joint. So chali si akambuyia food, akamuuliza kwanza kama amekula. Ah, dem akasema hapana.
Ayo, dem.
Chali naye ni nani? Chali akanunua food. Kununua food, chali akanunua drinks. So uchali ati sijui ni kama chali alikuwa anaona na simp ama nini. Chali aka open enough. How much does it take for me? How much does it take for me to spend with you? Ya, tukulane mimi na wewe. Manzi naye kiujinga yake akafikiria akisema pesa mwanaume ni 20K. Oh, 20K tu peke yake. Chali naye ni nani? Before atoke hapo aende kwa nyumba, chali akamtumianga hiyo 20K kwa simu ya Kwa hii club, okay, ushakula chakula ya dem, ushakula chakula ya uchali.
Kwa simu yake.
Uchali ushamtumia, uchali pia ushamtumia, ashakulipia Uber, Uber yenye imekuleta hadi hapa. We kitu tu nataka tu place ya kulala juu huko kwenyu.
Kwenyu kumewaka.
Huko kumewaka, huku huwezi enda kulala kwa ile nyumba. So ni okay, uchali naye hata kama ni crushia, dem ako zile za mimi simpendi. So yeye asha joke na yeye ashasema, "Hey, hey, will ulale na mimi, mimi nataka 20K." Chali pia ni mjinga. Pa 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 pa, yeye akatu So, ikutuma hii pesa, ikabaki sasa ni okay, twende tu kejani tumalizane.
Katuma.
So tumeenda kejani. Udem naye anasema tu yeye anataka tu place tu ya kulala tu leo. Anasema ilikuwa saa 8:30 usiku. Mwanaume udem akaenda na huyu mwanaume kwa nyumba, huku chali amemcrushia. So chali kufika naye kwa nyumba, chali akamwangalia. Yeye akaambia huyo chali, "We, mi nataka tu kulala, sitaki kitu inanisumbua." Chali na aka open up, so kumaanisha unipatie. Mimi nimesema mi nataka kulala, sitaki kitu inanisumbua. Chali naye ni nani? Unatoka kwangu sasa hivi unanirudishia pesa zangu zote. Na zile pesa nimespend na wewe pale kwa
Nimespend na wewe pale kwa gari, pale kwa chakula, pale kwa
Unanipe pesa nimespend na wewe sasa leo yote. So ni okay. Manzi uko in dilemma, hauna place ya kulala. Ile kitu uko nayo, manzi anasema alikuwa sijui na 120 shillings. Ile kitu uko nayo ni transaction ya kurefund do. That's what you have. Ni transaction tu ya kurefund do. Kumaanisha hadi ukirefund do, sasa utakosa fare ya kurudi home.
Utakosa mahali pa kulala.
Unaenda kukosa pia mahali pa kulala leo pia hakuna. Funny enough, pesa ya kurudisha ile drinks, ile drink umebaiwa pale na chakula Na ile pesa ya Bolt Hauna.
na Bolt. hauna.
So manzi ako hapa stranded. What should I do? Manzi anasema ilibidi tu yenyewe tu amegive in.
Amempea.
Imebidi tu amegive in. Wakapiga mechi, wakapiga hapo round mbili safi. But kumaliza hizi round mbili safi, she was drunk ile mbaya. Hadi alipatianga chali pin yake. Chali naye ni nani? Chali alituma, akarudisha pesa yote
Akarudisha pesa yote kwa M-Pesa.
Kwa simu yake. Sijui ali reverse ama alifanya nini. Kumaanisha pesa ilitoka kwa simu ikarudi huko. The whole of 20K yenye alikuwa ana expect.
Chali alimwamka asubuhi akampatia punch kwa mkono. Pesa unaweza tumia kama fare urudi. Man anasema from that day ndo alichukia, alikuwa anachukia pombe. Hiyo ndo venye man anasema alikuwa anachukia pombe. Na alikuwa anasema hakuna dem, okay, kukunywa tu pombe is not the solution. Na kucrush ukicrushiwa na msee mwenye anakunywa pombe na pia una give in kwa hiyo place unakunywa pombe, then you remember that you are a victim. Huyu msee lazima tu atafanya tu kitu anataka. Juu anasema hiyo type ilifika at a point sasa akaambia huyu chali sasa kaa kuna pombe kwa hiyo nyumba, juu sasa yeye ameamua huyu chali anataka kufanya kitu anataka kufanya. Alama sasa kunywa pombe to death, akufa asifeel ni kama huyu chali anamkula. So definitely, how do I trust dem mwenye anakunywa pombe to this extent?
Na imagine hadi umeona hiyo ujinga yenye alifanya. Walienda, sasa niambie, huyo ni manzi yako. Yeye hatawahi kuambia kuna kitu alifanyanga na mtu. Wewe unaekanga roho yako, oh, hapo, oh, anakupenda, anakupenda. Huku nyuma nyuma anachinjwa na wanaume wenye anaenda nao.
Okay, kuchinjwa, mi nasemanga kuchinjwa sometimes, okay, kuchinjwa is not a problem. We chinjwa tu. But what I should live not to know, kama we ni dem, don't tell me your past, because your past will, okay, your past is what is using to nail you.
Hiyo nayo inakuanga kawaida.
Unajua, okay. Can I give you an example? We kama chali, unajua unaweza sema past yako, tuseme umechange and we will believe you. But hakuna dem atasema past yake, aseme amechange na kila msee ambelieve.
alafu Hakuna.
Like, okay. Like tuseme tu a church girl sahi, aende pale mbele kwa church aseme, "Oh, nimeconfess, nimelala na wanaume 20 in my life. Na right now I'm changed girl, I live good." Bro, can you believe the girl?
Hakuna.
Hakuna mtu atambelieve.
Hakuna,
and the lady can stay single, single forever. Yeah. So, ile nini wewe unaweza advise wao madem on their past?
Mimi, kitu yenye naweza ambia wasichana, walai, walai, usiwahi open up kwa mwanaume wako umwambie tu kitu yenye ishai kufanyikia. Labda ati sijui, oh, sijui kitambo boy wako ashai kuforce, ukatoa ball. Woo! Hiyo umejiharibia. Hata huyo boy ataanza tu, utaanza tu ku, ni, "Hello. Uko poa? Unaonanga, unatafutiwa makosa.
Exactly.
Unatafutiwa makosa. Na ile tu siku yenye sasa hiyo makosa itapatikana, I tell you, unaona venye aviator inaendanga? Yaani kama kosa kadogo, hadi we penye utakaa chini utajiuliza, na niulize, ile kitu tu kidogo ndio ilifanyanga nikawachwa? Kumbe ni ile kitu yenye ulisema past, ati sijui, oh, sijui nishaitoa ball. Wewe, siri yako kaa nayo. Siri yako ficha huko. Huko sijui say the truth and it will set you free. It will set you single.
Actually, there's this thing to ladies. Okay, we say, say the truth and the truth will set you free. Ladies, when you say the truth, the truth will use you to nail you and put you down.
Kabisa.
And your past, let it remain as a secret. That's a secret tool for you to live with and to stay with it in your heart forever. Don't tell me about your worst past. Tell me of your good past. Yeah, don't tell me about all your boyfriends wale wenye ume hang out nao na zile vitu zenye mmefanya. Hizo kanyagia, hizo nyamazia.
Mi by the way, ukiniambia tu body count yako imepita tano, haki ya Mungu ndakutafutia. Hata kama nilikuwa nakupenda aje, ndakutafutia makosa tuachane.
Makosa lazima, makosa, yeah, hizo ndo makosa zenye si utafuta.
Nitapiga tu simu nione hujashika, alafu sasa si ya kwanza hukushika, hii ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na flash. Nikuulize, hizi missed calls zote hukuona?
Mbona?
Mbona?
Mbona hushiki?
Mbona hukushika simu? Na by the way, nilipiga tu call moja, hizo sita zenye zimebaki niliflash.
Kwani uko na Kevo? Kwani uko na Brayo?
Alafu unapata umeandikiwa script hapo, ukishamalizana na huyo mwanaume wako, ile time anakuja kuexplain, I already move on.
Too late.
Too late.
And for men, hata pia nyinyi, your past matters.
There's some other things that you do once in the past. Those are your secret, and there are sometimes your secret you have to die with them. Don't tell us your secret.
Zingine ficha.
Zingine kufa nazo.
Kaa kuna mimi yenye kaa nishai kudate. Kaa nishai kudate hapo nje, najua mi nayo siwezi choka kusema. Mi nayo nimedate wasichana wengi. Na sifichangi.
Mi sijadate wengi, mi niko na
Lakini kitu yenye ni usema, kuna ile kitu yenye nishaifanya na mtu ama nishaifanya mimi. Ah, they know. They know. Sisemangi. Nasemanga tu, yeah, si we ni wa kwanza ni. By the way, ukiona dem anakuringia sana na mna date, mwambie si yeye wa kwanza umedate. That dem will start, ataanza kuhumble. Because by the way atajiuliza, alafu make sure your lover knows your ex. Kwanza kama ex wako ni keki kumshinda, huo dem hatawahi kuringia. Hatawahi.
Look for a beautiful ex. Onyeshe dem yako, huyu alikuwa ex wangu.
Huyu.
Huyu alikuwa ex wangu.
Huyu, hata yeye anasema, by the way,
You will her over.
Huyu dem atasema, mama yo we. Huyu ndiye alikuwa ex wake.
Yeah. Adios.
Adios.
Adios, muchachos.
Sisemi kitu, sisemi.